Shukuru sana wana Tabora kwa maandalizi mazuri na mapokezi mazuri mliotupa tangu tulipofika hapa. Mungu awabariki sana. Niwaombe kitu kimoja nachowaomba, msiwaache hawa mapadri peke yao. Kama tulivyosikia katika homilia, tuwasindikize kwa sala, si ndio jamani? Tuwasindikize kwa sala, wanazihitaji sana ili waweze kuishi upadri wao, waweze kuupenda na waweze kuutunza. Kwenu mapadri wapya, wanangu wapendwa, tunawaahidi sala zetu ili muweze kuishi upadri wenu, muweze kuupenda na muweze kuutunza. Tunawaombea ili muweze kuishi viapo vyenu mlivyoweka hapa leo. Jana nilisema ukisikiliza hivyo viapo vinatisha. Kama sio kwa njia ya sala hamtaweza. Kwa hiyo niwaombe kabisa, kila mara mjikumbushe kwamba wewe ni mpakwa mafuta, wewe ni mtawa. Ni wazi kabisa upadri unageuka kuwa mhogo mchungu pale tunaposhindwa kuishi viapo vyetu, tunaposhindwa kuishi nadhiri zetu. Hivyo sisi tumeahidi kuwasindikiza kwa sala ili muweze kutimiza hayo. Nimalize kwa kusema kwamba kule Tanga kuna vazi moja wanavaa kina mama linaitwa dela. Sijui mnalifahamu? Ni vazi moja refu kabisa, na kwa vile ni refu sana, wakilivaa lazima walishikilie. Usiposhikilia unaanguka. Na kuna usemi wanasema kuvaa dela si kazi, si hoja, kazi ni kushikilia. Kwa hiyo wanangu, leo mmepewa upadri. Kazi kubwa ni kuishi huo upadri mliopewa leo na mama kanisa. Hiyo ndio kazi. Kwa njia ya sala nimesema tunaweza. Mwanzilishi wetu wa shirika alipoanzisha shirika letu, alipenda kulianzisha na kulikabidhi kati ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo msulubiwa na Bikira Maria mama wa mateso. Kwa namna pekee kabisa leo hii, kama alivyosema Baba Askofu katika mahubiri, na imependeza kweli kwamba hii sherehe ifanyike leo tarehe 15 mwezi wa 8, sikukuu ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Kwa hiyo tunawakabidhi kabisa kwa Mama Maria aendelee kuwa mwombezi wenu. Niwatakieni kila jema na Mungu awabariki sana. Mwisho tume